UKAWA naona mnashusha pumzi, kuweni na amani. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Waheshimiwa wabunge, jimbo langu la Ulanga na wilaya nzima imebarikiwa kuwa na madini ya kila aina, kasoro Tanzanite. Lakini shida kubwa tunayoipata, wanasema mbega aliponzwa na uzuri wake, ndio shida kubwa tunayoipata jimbo la Ulanga. Wizara ya Nishati na Madini imejitenga kabisa na wananchi wa Tanzania. Wao wamekuwa madalali. Wafanyakazi wa Wizara ya Nishati na Madini wanatembea na maramani ya madini ya nchi hii makwapani. Kazi yao kubwa ni kutafuta wawekezaji, wanawapa leseni, hawajali pale wanaishi watu, hawajali wale watu wanatakiwa wafidiwe na kama hata wafidiwe shilingi ngapi. Waheshimiwa wabunge, mtakubaliana na mimi, nendeni sehemu zote ambazo kuna uchimbaji mkubwa wa madini, watu wa pale wanaishi maisha duni sana. Malalamiko yamejaa pale makubwa sana. Mheshimiwa Waziri, nakuamini Profesa manake ni mtu wa research. Fanya research, haya yanatokana na nini? Mheshimiwa Muhongo, najua nimeongea hivyo, unajua ninamaanisha nini. Katika hotuba yako umespecify kuna miradi mikubwa ya madini ambayo inatakiwa ianze, madini ya graphite ambayo katika Tanzania iko sehemu mbili, Ulanga na Ruangwa. Lakini Profesa, wale wawekezaji uliowapa leseni wameshakuja kule, wanataka kuwahamisha watu. Umetuma watu wako waje kule waangalie, je, kuna umuhimu wa wananchi kuhamishwa au la? Wananchi wamelalamika, watu uliowatuma wamesema, wamekupa ripoti, wamesema watu hawatakiwi wahamishwe. Profesa Muhongo, nimekuja kwako bado una kigugumizi, kwa nini unashindwa kutoa kauli? Kuna nini katikati hapa? Wananchi wangu hawana amani. Waheshimiwa wabunge, niwaambie, hii Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2010 ilitoa hadi leseni ya waziri mwenzao, ilimpa mbia achimbe afanye uchimbaji wa madini kwenye nyumba ya waziri mwenzao Mama Kombani. Hii Wizara ya Nishati na Madini ilitoa ofisi ya mkuu wa wilaya ikampa mwekezaji achimbe madini. Ilitoa mahakama ya wilaya, ilitoa eneo la wakazi zaidi ya 15,000 imempa mwekezaji achimbe. Yaani hawajali, wanapotoa hawaangalii kama kuna watu wanaishi. Mheshimiwa Muhongo, naomba lifanyie kazi. Wale wawekezaji uliowapa leseni hawawezi kuchimba graphite, labda wakachimbe jimboni kwako, lakini sio Ulanga. Waheshimiwa wabunge, swala la pili, napenda kuongelea swala la umeme. Umeme unazalishwa Kidatu tangu mwaka 1970. Kutoka Kidatu kwenda Ulanga ni kilomita 150. Imechukua miaka 20 Ulanga kupata umeme. Lakini hata sasa hivi umeme upo, kwa wiki unawaka mara moja. Profesa Muhongo, nilikwambia katoe zile fito, weka nguzo za kupitishia umeme. Swala la tatu, waheshimiwa wabunge, kuna jipu. Profesa Muhongo nimeshamwambia zaidi ya mara mbili. Kuna hii sheria iliyopitishwa mwaka jana ya uagizaji mafuta kwa pamoja. Hiyo sheria inampa mamlaka waziri wa kudeclare mafuta ya on transit yatumike nchini. Hebu waheshimiwa wabunge fikirieni, imepaki meli pale ina mafuta lita 500,000, waziri anaidhinisha yatumike nchini. Yale mafuta huwa hayalipiwi kodi. Alafu sheria inampa nguvu waziri kusema yeye ndo ataamua, yani emergency condition ambazo yeye atadeclare. Sasa hiyo emergency condition hawajasema kwenye sheria, yani waziri kichwani mwake sikio kaamka akasema emergency condition leo ni hii, ana declare. Mheshimiwa Muhongo, usisubiri aje aongee Zitto hapa, usisubiri aje aongee God bless Lema, ni mimi Mlinga nafagia nyumbani, sawa? Naomba wakati unahitimisha useme la kwanza, kiasi gani cha mafuta ambacho umesha declare cha on transit kitumike Tanzania, kiasi gani cha kodi ambacho kimeshalipwa, na ni lini unaleta tufanye marekebisho ya sheria hii. Hatuwezi tukakuamini, hatuwezi dhamana yetu tukakupa wewe. Profesa Muhongo, mimi leo sina mengi, ni hayo tu yanakutosha.